Amen. Nawafundisha somo nasema kuukomboa wakati. Kuukomboa wakati. Kuukomboa wakati. Kuukomboa wakati. Ndilo somo letu la leo, kuukomboa wakati. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tujifunze tuone thamani ya muda kwenye maisha yetu. Katika dunia tunayoishi kuna wakati tunapigana vita vya aina mbalimbali. Na vita yetu kubwa wakati mwingi imekaa kwenye majira. Vita yetu kubwa wakati mwingi imekaa kwenye majira. Utakuta watu wanaomba maombi ya kutokucheleweshwa na kataa roho ya kucheleweshwa. Unapozungumza roho ya kucheleweshwa, unazungumza muda. Bwana Yesu asifiwe. Unazungumza muda, unazungumza wakati, ndo roho ya kucheleweshwa. Kwa hiyo tungesema basi shetani anapambanaje na sisi ili atucheleweshe? Atashughulika na eneo letu la muda ili atucheleweshe. Haleluya. Utakuta upige hatua. Haupigi hatua kwa nini? Adui anapambana muda wako. Haupigi hatua, kila unachokifanya huko pale pale. Wajaribu hili, ujaribu hili, huko pale pale. Adui anapigana na muda wako. Kuna watu wengine wamefeli kwenye maisha yao kwa sababu adui amewazuia kwenye nafasi ya muda, amewazuia kwenye lango la muda. Moja ya kitu ambacho cha thamani kwenye maisha yetu ni lango la muda. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kujiangalia binafsi kwenye maisha yako, ni vitu vingapi unafeli kwa sababu ya muda? Ni vitu vingapi unafeli kwa sababu ya muda? Wakati wa kuomba unashangaa umelala. Wakati wa kufanya kazi unacheleweshwa kazini. Wakati wa kufanya jambo fulani adui anakuchelewesha. Kwa nini? Anatamani akuzuie usifikie hatima yako. Wakati mwingine tunaomba afu tunasahau kuombea muda. Kitu chepesi sana. Lakini tunaomba vitu vikubwa sana kwenye maisha yetu. Lakini kuombea majira ambayo tumejiwekea, muda ambao tumejiwekea kwenye maisha yetu ni vita. Ukisema Mungu, naingia kwenye maombi haya, nataka kuvuka eneo hili, lakini muda uliopangiwa ni upi? Bwana Yesu asifiwe. Ukijaribu kufikiri wana wa Israeli, muda ambao wamekaa utumwani, muda ambao wamekaa utumwani sio muda waliokusudiwa kukaa utumwani. Majira waliopita kwenye jangwa sio majira ambayo walikusudiwa wapite kwenye jangwa. Muda wao wa jangwa ulikuwa ni mfupi tu, ni miaka michache sana, lakini walipitishwa katika njia ngumu ili wachelewe kufika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa adui atapambana muda wako ili uchelewe kufika unakwenda. Unatamani ufike sehemu fulani siku kadhaa mbele yako, lakini adui anakuchelewesha hapo ili uchelewe kufika unakotaka kwenda. Ataleta vitu mbalimbali ili kuzuia usifike unakwenda. Kwa hiyo swala la muda kwenye maisha yetu ni swala la muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunajifunza namna ya kukomboa wakati. Kitabu kile cha Wakolosai. Wakolosai ile sura ya 4 ule mstari wa 5. Wakolosai sura ya 4 ule mstari wa 5. Biblia inasema enendeni kwa hekima mbele yao walio nje. Enendeni kwa hekima mbele yao walio nje, mkiukomboa wakati. Bwana Yesu asifiwe. Enendeni kwa hekima mbele yao walio nje. Hapo anazungumza mkiukomboa wakati. Huyu Paulo anaongea na watu wa Kolosai. Alikuwa anaongea na watu ni waamini, wanaamini vitu vya Mungu. Lakini akawajaribu kuwaonesha vitu viwili vya muhimu sana kwenye maisha yao. Cha kwanza anawaonesha hekima. Cha kwanza anawaonesha hekima. Anasema enendeni kwa hekima. Enendeni kwa hekima na wale walioko nje. Enendeni kwa hekima kati yao. Kwa nini tuende kwa hekima? Kuna vitu ambavyo tusipoenda kwa hekima tutaweza kufanikiwa. Lakini jambo la pili, anawajaribu kuwaonesha kwamba mkiukomboa wakati, hakuna muda wa kupoteza. Hakuna muda wa kupoteza. Bwana Yesu asifiwe. Nyakati tulizo nazo ni nyakati za vita. Nyakati tulizo nazo ni nyakati ambazo hata chembe ya sekunde huwezi kuipata. Ukiichezea adui anaitumia. Bwana Yesu asifiwe. Ukiichezea adui anaitumia. Ndio maana Paulo anasisitiza enendeni kwa hekima huku mkiukomboa wakati. You have to save time. Mkiukomboa wakati. Maana wakati ni kitu ambacho kinakombolewa. Kama kinakombolewa ni kitu ambacho kinaweza kikatekwa. Adui anaweza akateka majira yako. Mapepo anakateka muda ulio nao. Unafanya kitu unachelewa, unafanya kitu unachelewa, unafanya kitu unachelewa. Mbona unachelewa chelewa? Roho ya uzito imetoka wapi? Sasa tuna eneo la kushughulikia kwenye ule maombi, ni eneo la kukomboa wakati. Vitu utafanya katika zile siku ulizo nazo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hebu chukulia thamani ya muda ilivyo, alafu tunaichezea thamani ya muda ilivyo.
Kuukomboa wakati. Ungeweza kuandika, ungesema time management, umuhimu wa kusimamia muda, umuhimu wa kutunza muda, umuhimu wa kuzingatia siku ulizo nazo duniani, katika nyakati za utumishi ulizo nazo duniani. Wakati fulani nikasema dakika nilizo nazo ni chache sana, nikifanya makosa sitafika ninakotaka niende. Muda nilio nao ni mchache sana, yani ni kama sina siku, ni kama sina siku za kuishi. Sasa kama sina siku za kuishi nifanye nini? Niutumie vizuri muda huu nilionao. Bwana Yesu asifiwe. Nitumie vizuri muda huu nilionao ili nifanye kitu cha thamani katika muda nilionao, ili nifanye kitu cha thamani. Kabla hujafa, acha alama kwenye muda uliopewa. Kabla hujamaliza safari yako, acha alama kwenye muda uliopewa. Huwa nawashangaa vijana wanasema nakula ujana. Unakula ujana, unapoteza muda. Sasa ukipoteza muda ule ujana baadaye, ndio Biblia inasema zikumbuke siku za ujana ulizo nazo kabla hazijaja siku za hatari. Kwa nini? Kuna thamani ya muda wa ujana na kuna thamani ya muda wa uzee. Kuna vitu wazee hawawezi kufanya kwenye uzee wao. Walitamani wafanye, wakimbie kwa muda kama ulio nao wewe, watembee kama unavyotembea wewe. Wewe unatembea saa hizi kwa spidi, ukitembea unatembea unakaza mwendo, lakini mzee hawezi. Thamani ya muda. Bwana Yesu asifiwe. Thamani ya muda. Utumie vizuri muda uliopewa na Mungu. Usicheze. Mapepo yanatumia vizuri muda walionao. Wanatumia vizuri sana. Ukipewa kazi, fanya kwa wakati. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema na mimi maneno haya. Bwana Yesu, najiombea.
Bwana Yesu, najiombea.
Naomba neema yako ndani yangu.
Naomba neema yako Ndani yangu.
Nipe wepesi.
Nipe wepesi.
Nipe spidi ya kufanya vitu.
Nipe spidi Ya kufanya.
Nakataa roho kuchelewa.
Roho ya kuchelewa.
Nakataa kuchelewa kimawazo, kiutendaji, kiakili. Nakataa kwa jina la Yesu. Fanya wepesi ndani yangu. Fanya wepesi kwenye mikono yangu. Fanya wepesi kwenye miguu yangu. Fanya wepesi niutumie muda ipasavyo kwa jina la Yesu. Amen. Namna ya kutumia muda vizuri. Namna ya kutumia muda vizuri. Nawezaje kutumia muda vizuri? Namna ya kutumia muda vizuri. Namna ya kutumia muda vizuri. Jambo la kwanza, weka mipango au malengo. Weka mipango au malengo. Weka mipango au malengo. Namna ya kutumia muda vizuri. Jambo la kwanza, weka mipango au malengo. Weka mipango au malengo. Set goals. Weka mipango au malengo. Weka mipango au malengo. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni jambo la kwanza kabisa. Usipokuwa na mipango au malengo, huwezi kutunza muda. Huwezi kutunza muda. Bwana Yesu asifiwe. Usipojiwekea vitu vya msingi kwenye maisha yako, huwezi kutunza muda. Kitabu cha Mithali sura ile ya 29. Mithali sura ya 29 ule mstari wa 18. Mithali sura ya 29 ule mstari wa 18. Biblia inasema hivi: pasipo maono watu huacha kujizuia. Pasipo maono watu huacha kujizuia, bali anaheri mtu yule aishikaye sheria. Pasipo maono watu huacha kujizuia. Hii inatuonyesha vipi? Pasipo maono watu hawana discipline na muda. Pasipo maono huwezi kuwa na discipline, nidhamu ya muda. Ukiwa na maono utafanya kitu kwa muda. Kwa mfano, ukisema kazi hii nataka nimalize ndani ya lisali moja, utaimaliza ndani ya lisali moja, lakini usipoipa muda hautoimaliza. Kuna kitu unataka kuifanya, kipe muda, kiwekee muda, lakini kwenye muda weka malengo, weka maono. Usiende kama kipofu, jiwekee maono. Biblia inasema pasipo maono watu huacha kujizuia. Maanake walio na maono wana nidhamu ya muda wao, wanajizuia baadhi ya vitu, wanafanya kila kitu kwa wakati husika. Sasa usipokuwa na maono, muda wa kufanya jambo fulani wewe hutafanya. Haleluya. Hebu jitazame, vitu vingapi umevipoteza kwa sababu hauna maono? Unawaza, tukisema hapa kila mmoja alipoanza huu mwaka alipanga malengo yake, si ndio?
Kuna vitu ulijiwekea na ukasema huu mwaka uishi lazima niwe na gari, huu mwaka uishi lazima nimetimiza jambo fulani, lakini katika muda uliojiwekea yale malengo tutaona hapo mbele kidogo, hukuweka malengo ya huu mwaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Angalia unapopoteza muda. Unapoteza muda kwenye vitu gani? Angalia unapoteza muda kwenye vitu gani unapoteza muda? Ulisema huu mwaka lazima nione nimeanza hata kununua kiwanja, lakini mpaka sasa hivi bado huoni. Angalia muda wako unaopotezea wapi? Thamani yako hii, thamani ya muda unaipotezea wapi? Wanasema kati ya resource, rasilimali bora kuliko rasilimali zote, rasilimali muda. Rasilimali muda ikipotea kwenye maisha yako, hauwezi kupiga hatua kwenye maisha yako. Lakini kwenye muda uliojiwekea, kuna malengo gani umeweka? Wakati nasoma nikiwa mwaka 2011 niliandika maono, 2010 niliandika maono kwamba miaka yangu ijayo, miaka kadhaa ijayo, miaka 10 ijayo mbele nitakuwa wapi? Miaka ijayo 10 nitakuwa wapi? Au nitakuwa nimefikia hatima gani ya maisha yangu? Nilipojiwekea maono, nilianza kusimamia malengo yangu. Nilianza kusimamia malengo yangu. Kila wakati nilijikumbusha muda niliojiwekea. Kila wakati nilijikumbusha malengo niliyojiwekea. Kuna vitu nilivifanya 2016 vilikuwa vinanisaidia kufikia maono yangu. Kuna vitu navifanya mwaka huu kwa sababu ni vitu ambavyo vipo ndani ya malengo yangu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hebu jiulize, huu mwaka kwako ulijiwekea nini? Huu mwaka kwako ulijiwekea nini? Tumeingia muhula wa pili, temu ya pili ya mwaka. Huu ni mwezi wa 6, ni siku chache ndani ya temu ya pili ya mwaka. Yatazame na jitathmini. Je, yale malengo uliyojiwekea yanaenda kutimia? Bwana Yesu asifiwe. Tutaomba hapa. Je, yale malengo uliyojiwekea yanaenda kutimia? Uliweka 1, 2, 3, vimefikia wapi? Muda. Bwana Yesu asifiwe. Muda. Usiache kuombea muda. Ni lango la msingi sana kwenye maisha yetu. Yale uliyojiwekea kwenye maisha yako, kaa ukiyaombea. Kwamba mwaka fulani natamani nifike hatua fulani ya maisha. Mwaka fulani niwe nafanya biashara 1, 2, 3. Kuna watu kwenye biashara zao ana mradi mdogo na ule mradi hajauwekea malengo kukua, yuko pale pale. Weka malengo. Huwa nawaambia wanafunzi kwamba kama una malengo ya kufika kiwango fulani cha ufaulu, lazima ujipangie namna gani utafikia kiwango cha kufaulu unachokikusudia. Usiseme nataka nipate A, alafu bidii ya A haipo. Ule muda utakuwa umeweka bure. Usiseme nina mpango wa kuwa na gari, kuwa na nyumba, kuwa na hatua fulani kwenye maisha yangu, alafu huna malengo ndani ya huo muda, hujaweka mipango, utafikaje pale? Tunza muda kwa kuweka malengo. Bwana Yesu asifiwe. Tunza muda kwa kuweka malengo. Hatatunza muda kama hatuna malengo. Kwenye biashara zetu, kwenye miradi yetu, ukijiwekea nidhamu kwamba biashara yangu mimi nitaamka saa 12, hayo ni malengo yako, na kwamba kila siku lazima nipambane nifikie 10,000, utafika hiyo 10,000. Kila siku lazima nipambane niweke 1,000 au 100,000, utafika ile 100,000. Kwenye muda jiwekee malengo kwamba ikifika asubuhi niamke nifanye kitu gani, ikifika asubuhi niamke nifanye kitu gani. Usiwe na muda usio na malengo. Kwenye muda weka malengo. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, nafundisha vitu vya mwilini kidogo. Sijakupeleka ndani zaidi, lakini nataka tujue kidogo thamani ya muda. Thamani ya muda. Siku moja kuna mtu mmoja niliwahi kuwa naye kwenye hatua moja ya kimahusiano. Wakati nipo naye, kabla sijaanza naye mahusiano, nilimwambia nina mpango wa kuoa mwaka fulani. Full stop. Nina mpango wa kuoa mwaka fulani. Uko tayari kwenda na muda niliojiwekea? Kabla sijaanza safari, nilimwambia nina mpango wa kuoa mwaka fulani, na najiamini mipango yangu nayoiweka inalenga pale. Kwa hiyo uko tayari? Mwanzo akanitia moyo, tuko pamoja. Alitaka tania kwenye muda niliojiwekea. Tulipoendelea na safari akasema siko tayari. Nikamwambia basi wewe hujakusudia kwenda na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Nilijua thamani ya malengo niliyojiwekea, thamani ya muda niliyojiwekea. Nimepangilia vitu na lazima nijue naenda kwenye muda husika. Kama nimekubali kwenda na wewe alafu wewe unaweza kuniruka mbele, basi hauko tayari kwenda na mimi. Kwa hiyo nilimwambia nenda na amani ya Bwana. Ah, mtumishi nini muda utaongea. Nikamwambia no, muda hauongei ambao hujapangiwa. Muda utaongea kile ambacho kimewekwa kwenye huo muda. Muda hautaongea.
2023 najenga nyumba, basi muda utaongea kujenga nyumba kwa sababu ulipewa kujenga nyumba. Muda hautaongea kujenga nyumba kama ukuweka hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nilimwambia muda wangu, anasema muda utaongea. Hakuna hicho kitu duniani. Muda unaongea kile ambacho umepewa. Muda uongee tu. Unaongea nini? Ndio maana nasema nyakati za kucheka zipo. Nyakati za watu ambao wanaishi kwenye malengo ya bajaji, malengo ya bodaboda. Anakuomba kwa mwaka huu lazima nimalize kulipa gharama ya bodaboda. Nikilipa bodaboda iwe ya kwangu. Kwa mtu kama huyu akatulia vizuri, ndani ya miaka 2 atakuwa na bodaboda mbili. Kama akaamua kabisa kusema mimi kila siku sitakubali chochote kinizuie. Sitakubali chochote kinizuie. Mimi nilikubali kumwacha mtu kwa sababu anazuia hatima yangu. Nilijua thamani ya muda hata wakati naanza naye, ndio maana nilimwambia mapema mwaka fulani nategemea kuoa. Kama hauko tayari niambie. Usio kaniharibia muda wangu. Bwana Yesu asifiwe. Nilienda kusoma shule nikijua nitafuta nini. Nikijua malengo yangu nataka nifike wapi. Kwa nimeenda darasani nikijua mwaka 2023 niliandika, mwaka 2011 nilijiandikia kwamba miaka mingapi ijayo mbele nifikie hatima fulani. Kwa ninaenda darasani kusoma nina malengo, sisomi tu kama bubu au kama mti.
Au kubuana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utakuta unaamka na mimi nikasoma, na mimi nikasoma. Ukasoma kwa kusudi gani? Una malengo gani? Nikafanye kazi asubuhi, unaamka unaenda kupiga umbea. Hujajua thamani ya muda kwenye maisha yako. Hujajua thamani ya muda. Kuna wakati mimi nagoma, huwa sigomi tu bahati mbaya. Juzi mtu gani ananipigia simu kwa Jumatano, na baba natunga mtihani. Natunga mtihani hapa. Akaniambia njoo sasa hivi basi at least. Nikamwambia sasa hizi ni ratiba nyingine, hapa ni ratiba nyingine. Hiyo sikuwa nayo. Nilitambua thamani ya muda, ningetoka pale ningevuruga kila kitu. Ni kweli kuna vingine vingi vya thamani, lakini pasipo maono tutapoteza vitu vya thamani.
Yes.
Lazima ujue kulinda ulicho nacho, ujue kusimamia ulicho nacho.
Ndio.
Kama unajua kinatimia miaka fulani, kitengenezee nguvu, usikiharibu.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna vitu vya kujiuliza hapa. Malengo yako ni yapi? Namba moja, malengo yako ni yapi? Jiulize hayo maswali. Malengo yako ni yapi? Au wewe kila siku ukiamka asubuhi hujui pa kwenda, hujui cha kufanya, hujui utaishije, hujui utafanyaje. Lakini wenye malengo anajua anaamka saa 11 kila siku, ana malengo yake. Kwa malengo yako ni yapi? Bwana Yesu asifiwe. Nini unataka kukamilisha kwa miaka 2 au 3 ijayo? Ni kipi unatamani kukamilisha kwa miaka 2 au 3 ijayo? Ni kipi umejiwekea? Ni kipi umejiwekea kwa miaka 2 au 3 ijayo? Miaka 3 ijayo unawaza kufika nini? Mimi wanaambiaga watu mwaka 2035 mimi nitakuwa na daktari au mbili mitatu. Usiishi kama kuku ambaye anadosoa tu hapa, anaishia kudonoa hapa, hajui anakoenda ni wapi. Yeye anaishia tu kuangalia hapa. Ukimwangalia mwewe, yeye huwa anaangalia mbali kule. Au yule ndege anamuita eagle, kwa Kiswahili anaitwaje tena? Tai. Angalia tai anapoangalia. Tai anaangalia kule mbele, akitoka hapa spidi anayotoka nayo ni kubwa. Akiangalia anaona kule mbali, kwa spidi anayotoka nayo, akijua ndege fulani yuko sehemu fulani, ile spidi anajua namdaka yule ndege. Anaona mbali, ndio uwezo wake.
Au
Yes, simba, si ndio? Hata mtazamo wake mwituni. Yeye ni mnyama ambaye ukimwangalia na tembo, tembo ana mwili mkubwa kuliko simba. Lakini nani mbabe mwituni? Tembo ana mwili mkubwa kuliko simba, lakini nani mbabe? Kuna kitu anaangalia kwenye maisha yake. Kuna kitu anaona, ana malengo kwamba mimi nitaishi hivi. Ukimwangalia hata panya, panya ni kadogo, toke kanasumbua. Kana malengo ya maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Mimi wanajiuliza kuna watu ni wadogo ukiwaangalia, lakini angalia mafanikio aliyoyabeba kwenye maisha yake. Hivyo jiuliza huyu amefikiaje pale? Ana ni mdogo lakini mafanikio aliyoyabeba kwenye maisha yake. Alijiwekea muda lakini aliweka malengo kwenye muda aliyojiwekea. Bwana Yesu asifiwe. Jiwekee vitu vya msingi kwenye maisha yako. Weka malengo, jiulize wewe ni nani, una malengo gani? Unataka kufika wapi miaka ijayo, miaka michache ijayo? Wewe ni nani kwanza? Wewe ni nani? Mtu anakuuliza swali, wewe ni nani? Utajibuje hilo swali? Wewe ni nani? Wapi unaenda? Wapi unaenda? Mtu ajue anaenda wapi. Yeye anajua tu nikiamka asubuhi nitamshukuru Mungu, nikila mchana namshukuru Mungu imepita. Wapi unaenda? Unaona nini unakoenda? Malengo gani umejiwekea katika muda unaoenda? Una siku kadhaa mbele. Kuna mtu mmoja ananiambia, hebu sogeza mbele siku ya harusi yako. Naambia wewe, you are not serious. So, you are not serious.
unijui.
Huwezi kuniambia tusogeze mbele. Kitu Ambacho nilianza kuziombea hii dayari yangu nimeichorezea tangu mwaka jana. Niliombea siku ya send off, niliombea siku ya engagement, siku ya uchumba, naiombea siku yangu ya harusi. Sasa huwezi kuniambia nisogeze mbele kitu ambacho Mungu alinipa siku nyingi zilizopita. Nimekichorezea, nimekiandikia, nimekiwekea malengo. Nikifunga maombi yangu ya siku ambayo naombea zile siku zangu, naombea tarehe za harusi. Sasa huwezi kuniambia nisogeze mbele kirahisi. Bwana Yesu asifiwe. Si kama kipofu, nina malengo, najua ninakwenda. Kwa hata nikipangilia muda fulani, najua nitaishije, nitafanya. Kuna mtu anakuja ananiambia, bwana, mwezi huo hatakuwa na hela. Hebu sogeza mbele at least ifike mwisho wa mwezi. Siishi kwenye mipango yako, naishi kwenye mipango yangu. Kama hauko tayari kuingia hapa, nitaishi mimi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unataka nibadilishe kulingana na malengo yako. Malengo yako ni kuchelewa, sio ya kwangu. Hatufanani. Haleluya. Usiniambie eti nifanye hichi kwa wakati huu. Mimi nimepanga vya kwangu. Nina muda wangu, nina malengo kwenye muda wangu. Usinivurugie muda. Haleluya. Kwa angalia wapi unaenda. Bwana Yesu asifiwe. Weka mambo ya msingi kule unakoenda.
Usinipunguzie mwendo.
Usinipunguzie mwendo. Weka mambo ya msingi kwenye mwendo wako. Na safari ndefu. Jiwekee malengo binafsi. Wazazi ambao tuko hapa, wekeni malengo yenu binafsi na malengo ya familia zenu. Msiweke tu malengo yenu, wekeni ya kwenu na ya familia zenu. Mama mchungaji kwa anaongea ananiambia, okay, wanaenda shule lini sijui nitapata wapi hela. Ana malengo yake, kwa anafikiria wataendaje shule watoto. Kwa weka malengo yako na malengo ya familia. Kwa mwaka huu familia tuwe viwango gani? Mimi namwambiaga rafiki yangu kwamba tutaomba kwa sababu 1, 2, 3. Haya ni malengo yetu. Hatuwezi kunyamaza, tutaomba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa weka malengo ya kwako, weka malengo ya familia. Usijipambanie mwenyewe. Unapanga malengo yako, panga malengo ya mke wako kama mwanamume, kama mwanamume panga malengo ya mume wako, kama mwanamke panga malengo ya mke wako. Panga malengo ya familia kwa mwaka huu tufike wapi. Kama ni kuvaa nguo moja, wote mvae nguo moja huo mwaka. Kama ni kununua viatu, mnunue viatu wote mwaka huo. Usinunue vya kwako mwenzako mnunulie. Panga malengo ya pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Malengo ya familia tuwape nidhamu. Kwamba mwenzangu, mbona unatembea nje na malengo? Nimekupa unitunzie hela, mbona unapoteza? Kama tumekusudia tule miwa, tule makande mwaka mzima, tunakula makande. Ngumu hiyo. Kama tumekusudia tule ubwabwa, tutakula wali. Tukisema leo ni viazi, ni viazi, kwa sababu tunataka tutimize malengo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na usiishi mwenyewe, yashirikishe malengo kwa mwenzako, na ule muda mnafikiria kutimiza. Yashirikisheni malengo kwamba sisi tuna 1, 2, 3. Mke wangu nawaza hiki, mume wangu nawaza hiki. Tukipe muda basi, tukiambie lini. Alafu kuna jambo la msingi hapo kwenye malengo, hatufanyi malengo yote yatimie kwa mwaka mmoja. Kuna lengo mama na malengo dogo. Kuna lengo kubwa na lengo dogo. Weka lengo kubwa lianze, malengo madogo yatafuata. Ukigundua okay, mwaka huu nataka tununue kiwanja, lengo letu ni moja tu, kununua kiwanja, kisiharibike chochote. Bwana Yesu asifiwe. Wakati napanga kusoma, nilikuwa nakaa nyumba ambayo nalipa kodi ya nyumba kawaida tu. Nalipa kodi ya nyumba ilikuwa ndogo tu, mtu mmoja, bwana, kanyumba kenyewe kana joto, hivyo hivyo, joto la kutosha. Lakini nilikuwa najua wakati huo nasoma, wakati huo nilipia ada, wakati huo nilipia kodi ya nyumba, wakati huo nilipia chakula, wakati huo nasafiri. Nikajiwekea malengo kwamba nitakula kiasi fulani, kiasi fulani nitatunza kwa ada. Nitafanya kitu fulani, kitu fulani nitafanya kwa ajili ya kitu fulani. Yale malengo nilijiwekea yalitimia. Bwana Yesu asifiwe. Yalitimia. Watu wengi wananiuliza, hivi umewezaje kusoma? Swali pesa, hivi umewezaje kusoma? Naambia niliweka malengo. Mimi huwa vitu vyangu naviandika muda mrefu sana. Wakati nikiwa chuo, daftari zangu zote nilikuwa naandika 2023. Daftari zangu zote, notebook, diary, tarehe pale kwenye tarehe pale chini mimi nimeandika 2023. Kila wakati mtu mmoja akaniuliza, umeandika unamaanisha nini? Nikamwambia nina malengo yangu leo. Hiyo ni 2016. Tangu 2000 nimechora daftari zangu 2023. Nimeziandika tangu 2011, hata password zangu zilibadilika. Hata namba zangu za simu zilibadilika. Zikaandika mwaka ambao nauona kwenye maisha yangu. Mwaka ambao nauona kwenye malengo yangu. Nilijiwekea malengo. Kwa hiyo nilibadilisha hata uandishi wa vitu vyangu. Nikaanza kuandika kwenye ule mwaka naotegemea. Mtu akiniuliza umeandika nini, unamaanisha nini? Naambia nimeandika kwa malengo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jiwekee muda vizuri, jiulize wapi unaenda na ni yapi. Weka malengo ya familia, weka malengo yako binafsi, lakini weka malengo ya kimaendeleo. Weka malengo ya kimaendeleo. Kama una hela yako ya kibubu, unaweka kibubu. Unaweka kibubu kwa mfano, una kibox chako. Uwe na kibox, vingine weka kibox cha hela ya maendeleo. Weka tu kibox kwamba nikipata 100 natumbukiza kwenye hichi kibox. Nikipata 200 natumbukiza. Hichi ni kibox cha maendeleo. Kwamba nataka nifikie hatua fulani. Kuna kiatu changu sijakivaa leo.
Nilinunua kwa kibubu. Nilikuwa naona ni kibox hela yangu. Mtu yule akaniambia, bwana Vumilia, kuna kiatu iko hapa. Hichi kiatu cha shilingi ngapi mtu yake?
30 elfu nyingi, lakini tulinunua kwa 30,000.
Aliniambia cha hela nyingi, lakini ninunua kwa 30,000. Usikiache mwanangu, usikiache. Piga mahesabu, hichi kibubu changu kilikuwa na malengo gani? Cha maendeleo. Nilikuwa nataka change change tu. Nikakipasua, nikanunua kiatu. Kwa ni kiatu cha kibubu. Nakitaga hivyo mpaka leo. Kiatu cha kibubu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vibubu vya malengo. Hichi kibubu chako wekeza, hata kama ni 100, hata kama ni 200, 200, kwa sababu umejiwekea muda fulani timize hatua fulani. Kwa hiyo nikiweka 100 kila siku, ndani ya mwezi mmoja na shilingi ngapi? Nikiweka 500 500 kila siku, ndani ya mwezi mmoja na shilingi ngapi? Nikiweka 500 500 au 1000 kwa mwaka, natimiza kiasi gani? Wamama wengi ni wajanja. Wamama wengi. Mama anataka fikiria ninunulie mume wangu zawadi gani? Namna kupata hela hamna. Akipewa hela ya kula ya kununua mboga 500 nawekeza, 1000 nawekeza. Ndani ya mwaka anashangaa pesa zawadi nzuri nyumbani. Umetoa wapi? Mume wangu ndio anaweza kibubu kibubu. Kidogo kidogo. Ni malengo. Bwana Yesu asifiwe. Wekeza, kuwa na muda, weka malengo ya familia, weka malengo binafsi, weka malengo ya maendeleo. Usisahau hivyo vitatu: malengo binafsi, malengo ya familia, malengo ya kimaendeleo kwenye maisha yako. Usisahau hivyo vitatu. Nikauliza swali. Kwa mfano, ukajua una siku chache za kuishi, nini utafanya? Nini utafanya? Kiwango cha maombi ya toba kitaongezeka, kwa sababu najua siku chache zijazo mimi naenda mbinguni au nabaki. Kwa hiyo kwa sababu nataka niende mbinguni, nitaomba toba sana. Nitaomba toba sana ili niende mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, natamani tusogee mbele. Utasoma kwa muda wako Habakuki sura ya pili kuanzia mstari wa kwanza pale. Habakuki sura ya pili kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea. Habakuki sura ya pili kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea. Ile sura ya Habakuki ina vitu vingi sana. Habakuki sura ya pili utasoma pale na utaendelea. Ina vitu vingi sana hapa. Utaona. Anajaribu kutusisitiza kwa habari ya kuandika vitu kwenye maisha yako. Yaandike maono ulionayo, yatoe, yaweke sehemu, yaweke sehemu. Tusogee jambo la pili. Jambo la pili katika kuzingatia namna ya kutunza muda. Namna ya kutunza muda. Jambo la pili ni kuweka mikakati maalum. Ni kuweka mikakati maalum. Ni kuweka mikakati. Organize plans of action. Kuweka mikakati. Bwana Yesu asifiwe. Nimezungumza hapa malengo, lakini malengo ni tofauti na mikakati. Tunaona vizuri eh? Malengo ni tofauti na mikakati.
Ndio.
Malengo ni kupanga vitu fulani, lakini mikakati ni namna ya kuvifikia vile ambavyo umevipanga kwenye maisha yako. Tunaona vizuri? Narudia. Malengo ni kupangilia vitu fulani kwenye maisha yako. Unataka kuwa na gari, kuwa na nyumba, kuwa na kiwanja, kuwa na barabara yangu, kuwa na bajaji yangu, kuwa na gari langu. Haya ni malengo. Lakini mikakati ni namna ya kupata gari. Ni namna ya kupata hicho unachokiwaza. Watu wengi wana malengo yanayofanana, lakini mikakati iko tofauti. Most of people their plans are equal, lakini namna ya kufikia mikakati ni tofauti. Huyu ana mikakati yake. Kuna mwingine anaamka saa 11 kila siku, usimshangae. Mimi nilikuwa naambia wenzangu, mimi siwezi kusoma mpaka saa 6 usiku. Yaani kichwa changu haiwezi kufika saa 6 usiku. Nasoma tu, siwezi. Mimi nilikuwa nikianza saa 1, saa 4 nimemaliza kusoma. Niko hoi hapo, siwezi kuendelea tena. Lakini wewe mwingine anasikia mimi nakesha. Anasoma kuanzia saa 4 mpaka asubuhi. Anasoma tu mpaka asubuhi. Sasa tufanani. Huyu mipango yake ni mpaka asubuhi, mimi ni ya saa 4. Kwa hiyo mikakati yangu nilikuwa na nidhamu sana ya masaa yangu machache. Muda wa kusoma ni wa kusoma. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye mikakati hapo najiwekea niamke saa ngapi? Kwenye mikakati niamke saa ngapi? Nitunze shilingi ngapi kwa siku? Hiyo ni mikakati. Nitunze shilingi ngapi kwa siku? Unaweza kuwa na maono muda mrefu. Anza na maono ya siku moja moja kwanza kabla hujafikia malengo ya mwaka. Narudia. Anza maono ya siku moja moja kwanza kabla hujatimiza maono ya mwezi mzima. Anza maono ya lisali moja kabla hujatimiza maono ya siku nzima. Anza na maono, gundua kwamba mkakati wangu wa lisali moja nitafanya nini? Mkakati wangu wa lisali pili nitafanya nini? Mkakati wangu wa lisali tatu nitafanya nini? Weka maono ya lisaa ili ujue maono ya siku nzima yanatimiaje.
Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kuzungumzia wiki, anza kuzungumzia siku. Unataka kuzungumzia mwezi, anza kuzungumzia wiki moja moja. Je, kila wiki nifanye nini ili mwezi wangu uwe na hivi? Jamani, sisi ambao tunapokea mishahara, unajua namna kuishi ndani ya mshahara. Hakuna kitu kigumu kama kuishi ndani ya mshahara. Ni kitu kigumu sana. Ngoja nikwambie. Unajua kama anapokea mshahara, lakini ni kitu kigumu sana kuishi ndani ya mshahara. Wewe unasubiria mwisho wa mwezi tu. Mwisho wa mwezi tu. Kama ni 100,000, utaibalance 100,000 mpaka ifike mwisho. Imalize mwezi. Sasa huo mwezi usikutane na zile taasisi ambazo nakwambia mtu samehe kidogo, mshahara utachelewa. Utaumia. Ndani ya mwezi ulinde 100,000 mpaka ifike mwisho wa mwezi. Ni jambo gumu sana. Gumu mno. Lakini huyu mtu anaishi kwa malengo, ana mikakati kwamba leo nitakula hiki, kesho nitakula hiki, kesho nitakula hiki, kesho nitakula hiki, ili mwezi wangu ufike. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kwenye mipango ulionayo, ili uweze kutunza muda, weka mikakati. Weka mikakati. Unataka kufanya kitu fulani, weka mikakati. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nani ambaye maono yake ya mwaka huu yameshatimia? Inua mkono. Ya mwaka huu yameshatimia. Bado hakuna hata mmoja.
Lakini ni swali la pili au la tatu. Nani ambaye hata ana maono? Sio tu kwamba yametimia, lakini kama yapo.
Ninachojua tulipoanza mwaka, wale ambao walihudhuria semina mbalimbali, ule mwanzo wa mwaka walisema andika, andika mwaka huu unataka kufanya nini, andika. Basi kama hujaandika, hebu andika kwenye hii term ya pili maono yako. Kama hujawahi kuandika, hebu andika kwenye hii term ya pili, huu muhula wa pili, andika. Huu muhula wa pili andika. Sasa tuko term ya pili ya mwaka, tuko nusu ya mwaka. Kama nusu ya kwanza imeisha, unachokiona kwenye maisha yako, andika hii nusu ya pili, unafikia maono gani? Ni vitu gani unataka kutimiza kwenye hii nusu ya pili ya huu mwaka? Ni vitu gani unataka kutimiza? Mambo gani? Andika. Hapo ukitoka jiandikie namna gani ya kutimiza. Namna gani ya kutimiza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo la tatu, sogea mbele haraka. Muda umesogea. Jambo la tatu, weka vipaumbele. Weka vipaumbele. Set priorities. Weka vipaumbele. Set priorities. Weka vipaumbele. Leo Bwana naana sione mkiandika. Na ni vitu vya msingi sana kwetu. Weka vipaumbele. Weka vipaumbele. Sio vyote vya kufanya kwa wakati fulani. Kuna vitu vya kufanya mwaka huu. Kuna vitu vya kufanya kwa kesho. Kuna vitu vya kufanya mwezi wa kwanza. Kuna vitu vya kufanya mwezi wa pili. Kuna vitu vya kufanya mwezi wa tatu. Weka vipaumbele. Utalinda muda wako. Ili ulinde muda, weka vipaumbele. Kwamba hiki nitakifanya muda fulani, hiki ni cha muda fulani. Watu wengi wanafeli kutimiza maono yao kwa sababu wanatamani wafanye kila kitu kwa muda mchache walionao. Hautaweza. Hautaweza. Wewe unaongea wanafunzi, muda wa mahusiano ni tofauti na muda wa kusoma. Muda wa kazi ni tofauti na muda wa kumwaza mke au mume. Tofauti. Weka vipaumbele. Kama kipaumbele chako cha kwanza ni kipi? Sasa hivi kuna watu hawana vipaumbele. Yaani yeye kwake hajui kipaumbele chake ni nini. Ndani ya mwaka huu nikakuuliza nini kipaumbele chako cha kwanza? Nini kipaumbele cha kwanza ulichojiwekea kwenye maisha yako? Watu hawana. Bwana Yesu asifiwe. Haya mambo tunaongea na watu kwenye mataasisi. Lakini binafsi una vipaumbele? Muulize mwenzako, una vipaumbele kwenye maisha yako? Una vipaumbele vya kila siku? Hana nikimuuliza hapa nawaza tu ale, amke au siku fika alale. Ni kipi kipaumbele? Mimi hata kwenda kazini huwa nawaza leo nitafanya 1 2 3. Kikubwa kuliko vyote ni hiki. Kikubwa kuliko vyote ni hiki. Weka vipaumbele, utalinda muda. Usipojiwekea priorities, usipojiwekea vipaumbele, muda wako utapotea. Kabla hujaanza siku, jiwekee. Leo nitaamka na hiki. Leo nitasoma vitabu 1 2 3. Leo nitasoma Yohana Mtakatifu. Leo nitasoma Luka. Ni vipaumbele. Lakini ukiingia asubuhi utafungua Biblia kile unapotaka wewe. Kikija hichi Mkubwa. Huwa anasumbua sana. Ukiamka asubuhi ukiingia kwenye WhatsApp, ukiingia mtandao utaona, waziri mkuu sijui kafanya nini? Nimeshasikiliza. Unafungua, unashangaa umetumia nusu saa, unapekua tu vitu vya watu. Unapekua tu vitu vya watu. Wewe huna kipaumbele ulichojiwekea. Ukiamka asubuhi, weka vipaumbele kwamba nita concentrate, nitazingatia 1, 2, 3. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni vinne viweke vinne. Kama ni kimoja kiweke kimoja tu. Kipaumbele chako cha siku. Leo nikiamka nafanya usafi nyumba nzima, naingia kule chini kule uvungu, na nasafisha kila kitu, napangua pangua. Hicho ni kipaumbele chako cha siku. Asikuvurugie mtu ratiba yako. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la nne. Jambo la nne. Weka umakini kwenye hicho. Weka umakini kwenye ulichojiwekea. Natamani niweke lugha ya Kiingereza sasa kwa tafsiri. Nimeziandika kwenye Kiingereza notes zangu. Put concentration. Weka umakini kwenye hicho. Kuconcentrate ni kusimama kwenye hicho kitu na kuzingatia sana. Umakini, au ningesema lugha nyepesi, weka utulivu kwenye mambo yako. Weka utulivu, tafuta utulivu kwenye kila unachokifanya, wekeza utulivu wako hapo. Kuna mtu mmoja alipokuwa anagundua ile balbu, alikaa muda mrefu ili balbu iwake. Karibia miaka 1000 anajaribisha tu ili balbu iwake. Anajaribu tu, anajaribu tu. Mwaka 1000 nakubali. Aliweka utulivu kwenye kile. Put concentration. Kati ya vitu ambavyo adui anawachezea watu ni kuwatoa kwenye utulivu. Bwana Yesu asifiwe. Kuwaondolea utulivu. Unakuta utulivu hauna. Hauna utulivu. Weka utulivu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu jiombee kidogo. Omba utulivu. Sema Bwana Yesu, naomba utulivu kwenye mambo yangu yote.
Bwana Yesu, naomba utulivu kwenye mambo yangu yote.
Niondolee pupa pupa.
Niondolee pupa na hamaki.
Niondolee kutokuwa na utulivu.
Niondolee pupa, nipe utulivu.
Nahitaji utulivu.
Nahitaji utulivu.
Nipe utulivu kwenye vitu ninavyovifanya.
Navyo
Nipe umakini kwenye vitu vilivyo mbele yangu. Ninaomba utulivu Yesu.
naomba utulivu.
Naomba utulivu. Hebu kataa kidogo, kataa kidogo kutokuwa na utulivu. Pepo unayezuia watu kuwa na utulivu, toka achia maisha yao. Toka achia maisha yao. Toka achia maisha yao. Toka achia maisha ya kanisa. Toka achia maisha ya vijana. Toka achia maisha ya mabinti. Toka achia maisha ya wafanyabiashara. Pepo unayeondoa utulivu wa kibiashara, pepo unayeondoa utulivu wa miradi yetu, toka achia, toka achia, toka achia, toka achia. Naita utulivu ndani yangu, naita utulivu ndani yangu, hata ile biashara ninayoifanya naita utulivu ndani yangu, naita utulivu ndani yangu, hata ile miradi niliyo nayo naita utulivu ndani yangu, naita utulivu ndani yangu, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai, naita utulivu, naita utulivu, naita utulivu, naita utulivu. Pepo unaondoa utulivu, toka achia, toka achia, toka achia, toka achia. Utulivu kwenye fahamu, utulivu kwenye akili, utulivu kwenye mawazo, utulivu kwenye hatua zako, utulivu kwenye miradi yako. Ewe pepo achia, ewe pepo achia, ewe pepo achia. Wanafunzi wetu, pepo ondoa utulivu. Wanafanyabiashara, pepo unaondoa utulivu, toka achia, toka achia, toka achia. Naita utulivu ndani yangu kwa jina la Yesu aliye hai.
Utulivu.
Yes. Naomba tusimame. Naomba tusimame. Maombi ya dakika chache tu kwa kadri ya Roho Mtakatifu. Naomba ombea muda ulio nao kwenye maisha yako. Naomba ombea muda ulio nao na muda ambao umejiwekea malengo yako. Ombea muda ulio nao. Ukiweza kuombea lisaa la kwanza hadi lisaa la 24, yaombee. Ombea masaa yote katika siku. Jiombee muda ulio nao na kataa kucheleweshwa. Maombi mawili haya. Ombea muda ulio nao, alafu kataa kucheleweshwa. Sema sitaki kucheleweshwa tena.
Nakataa kucheleweshwa.
Kwa jina la Yesu aliye hai. Hebu kataa, hebu kataa. Hebu kataa kucheleweshwa, hebu kataa kucheleweshwa. Hebu kataa kucheleweshwa, kataa kucheleweshwa. Kwa jina la Yesu, kataa kucheleweshwa. Kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa damu ya Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa damu ya Yesu aliye hai. Kwa Vita, pigana vita, pigana vita, pigana vita. Watu wanacheleweshwa kwenye biashara zao, umecheleweshwa kujenga. Kataa pepo anayechelewesha, toka achia, toka achia, toka achia, toka achia. Ewe pepo unayenichelewesha ili nisijenge, ili nisifikie hatima, toka achia, toka achia, toka achia, toka achia kwa jina Yesu. Hayo mapepo ya kuachilie, hayo mapepo ya kuachilie, hayo mapepo ya kuachilie, hayo mapepo ya kuachilie yanayokuchelewesha kuachie, hayo mapepo ya kuachilie, hizo roho zikuachie, hizo roho zikuachie. Umecheleweshwa kwenye biashara, kwenye miradi yako, pepo mchafu, toka achia, toka achia, toka achia, toka achia, toka achia. Ninakomboa muda alionipa Bwana, nakomboa mida yako, komboa muda wako, komboa muda wako, komboa muda wako, pokonya yale mapepo ambayo yamechukua muda, pokonya, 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 pokonya. Chukua muda wako, chukua muda wako. Roho ya kucheleweshwa, roho ya kucheleweshwa. Biblia imesema kwamba yale majira yaliyoliwa na tunutu, yaliyoliwa na nzige, yaliyoliwa na parare yatarejeshwa kwa jina Yesu, kwa jina Yesu. Nakomboa muda wangu kwa jina Yesu, nakomboa muda wangu, muda wa ibada nakomboa kwa jina Yesu, muda wa ibada nakomboa kwa jina Yesu, muda wa ibada nakomboa kwa jina Yesu, muda wa kazi nakomboa. Nakataa kucheleweshwa kazini, nakataa kucheleweshwa, nakataa, kataa, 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 kataa. Piga mapepo, piga mapepo, piga mapepo, piga mapepo, piga mapepo, piga mapepo yanayochelewesha, piga mapepo, wanapigwa, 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 wanapigwa. Fire! Piga, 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 roho za kucheleweshwa, piga, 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 kazana, kazana, piga, piga, kila roho inayochelewesha ninapiga, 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 ninapiga hayo mapepo, pigwa, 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 nguvu za giza, pigwa, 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 hizo madhabahu, pigwa. Nakataa kucheleweshwa, nakataa kucheleweshwa, nakataa kucheleweshwa. Kuna watu wanaomba kwa mazoea, kuna watu wanaomba kidogo. Ni maombi ya vita haya. Hebu kazana tena, ongeza spidi, ongeza spidi, ongeza spidi, ongeza spidi. Watu wamecheleweshwa mangapi? Wewe unajijua mpaka leo una hali nzuri, mpaka leo uchumi wako imekuwa vita, mpaka leo ndoa yako imekuwa vita. Hujaiona ndoa yenye furaha, hujaona mafanikio ndani yako, mpaka sasa ni vita. Kataa kucheleweshwa, kataa kucheleweshwa. Tunaenda nchi ya ahadi, tunaenda nchi ya ahadi, tunaenda nchi ya ahadi, tunaenda nchi ya ahadi. Tunakataa, tunaangusha manefili, tunaangusha majitu, tunaangusha Wahindi, tunaangusha Wayahudi, tunaangusha Girgashi. Angusha, angusha hao waliokaa njiani, angusha, angusha mapepo yaliyokaa njiani, angusha, angusha. Kuna watu wamecheleweshwa, magonjwa kwa hayaishi, magonjwa kwa hayaishi. Kataa magonjwa, kataa magonjwa, kataa magonjwa, magonjwa yamechelewesha wengi, kataa magonjwa, magonjwa yamechelewesha wengi, kataa magonjwa, kataa magonjwa, kataa magonjwa kwako, kwa mumeo, kwa watoto, kataa, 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 kataa. Kuna watoto wetu wameumwa, wameshindwa kusoma shule, hawajaenda shule tena. Kataa kucheleweshwa, kataa kucheleweshwa. Fire, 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 fire. Naachia moto kwenye madhabahu za giza, naachia moto kwenye madhabahu za giza. Mapepo ambayo yamenichelewesha ninayateketeza. Roho za giza.